Nilimsorora nikaangalia huyo kwao si hao watu wanakula hadi nini muogo.
Unaona venye unaweza kuwa ukipea dem head alafu bibi akuwekelee mguu kwa shoulders. Mwanaume unaweza fanya hiyo kitu.
Mimi naangalianga brains, eh?
Ati zi haiwezi.
Naangalianga brains.
Na mkidinyana wa mama mvae kondiko.
Cheki, siku choose manze ati nikae sijui nikae aje. Ilinipata tu random. Mimi nikatoa nikasukuma nini chini.
Tojelo.
1 2 3 4.
Will you marry me? Hata malandlord wanashangaa unasema nini? Bwana anaongelea nini?
Acha hizo. Dimanga. Peke yako unaweza, bro, wewe ni Mluya.
Zi. Shila tena ulia kwa.
Wewe unaweza piga sembe tu bila hata mboga.
Mimi na sister yangu tunafanana.
Exactly.
Yeye ananifanana. Pia mimi namfanana.
Bro.
Azina hata tukinyolea wote na tukae hapa tunakaa the same.
Mnaweza fanana? Wewe basi siwezi finya sizo wako msee. Respect imewekwa hapo. Sister yako ni sister yangu.
Bas.
Serious, serious.
Kwa pombe kwa tumbo yako sahi.
Guy.
Kijana huko watu amevaa. Kijana huko watu ameiva kwa kamera, si kwa kamera. Hadi siku hizi nikikutana na super niambia skincare yako ni gani?
Wanaulizia tu skincare routine yako. No.
But I just tell them chill bitches, come chill with the boy. Anataka kunibia secret yangu ndo atoke na skincare yangu aende nayo kushine kwa wanaume wengine. Haiwezi.
Umesema skincare routine yako ni deadly sana bana, si ya kila msee.
Sitoi, sisemi hiyo skincare hata kidogo. Mbona niambie dem skincare yangu ende atumie aglow kuniliko aende kwa mwanaume mwingine. I don't say that shit. Skincare ni secret.
Sisi nakwambia ni gunia, ni gunia inaitwa je, gunia kuoga na inshallah. Hiyo ndio skincare.
Skincare ndio hiyo ya kwanza. Ya pili ni net, ile net ya kujifunika.
Manze.
Hiyo ukiona umejipin, uko on.
Uko very on.
Uko on. Wadau. Yeah, wamama. Big up wa baba.
Umeni baba umepost ukaenda wa mama manze.
Wamama lazima take time kuwashukuru.
Okay. So introduce pod.
Unajua hao ndo wanafanya vijana ni brown hivi. Tuna glow.
Zizi. Mimi yangu ni si nimekwambia ni gunia.
Unamruka tu live hivi kwa kamera.
Ni gunia yangu ni gunia. Niko na gunia fulani nimesekiwa manze for kitu around 6 years.
Unaruka tu,
Hiyo ni bi manze umenimaliza.
Hatujakataa. Lakini huyo mama umemruka tu kwa kamera.
Azi sina mama bro. Ni kujituma hapa na pale kwa streets.
Okay. Wamama, wa baba, wa buda wako dhate.
Yes. Jao ndio tumeona wamekataa kuview podcast.
Wa buda wako dhate.
Tumeangalia range.
Wa buda wako dhate.
Hawa buda wako dhate.
Big up.
Babuda watch podcast wapunguze stress.
Alafu kuna hao mademu hawadai kutoka kwa youth waingie kwa hao mademu wamekataa tu yani kuzeeka, unanipata?
Wanafaa kujua wameshazeeka.
Wana maintain a makeup. Big up. Yeah, it's another episode of Upuzi Podcast.
UPUZy Podcast.
Upuzi Podcast.
Ati podcast. Upuzi Podcast episode 4, right?
Kujaka imejitoa tu wenyewe. Unajua ukijaribu kujificha roots za kwenu mababu bado uko tafuta.
Hebu nitafuta wazee, usitulenge, usitulenge.
Kwa vitu kidogo kidogo tu hivi. Vitu kidogo kidogo tu hivi unapata
Yeah, manze, welcome to Upuzi Podcast episode 4. Manze, karibuni. Story ni mingi manze, si ndio? Story ni most.
Kuna story fulani ilikuwa inanimada. Ati si nimekuonyesha riba. Mtu ukipewa head, mwanaume ukipewa head unafaa kuwa umekaa position gani? Unafaa kuwa umedoze, unafaa kuwa umesimama, unafaa
Asipali imekupata. Imagine me the first time nilipigwa head, haikuwa place una decide ati tutakaa, tuta nini. Tulikuwa tumejificha tukaona, ai alikuwa mrefu kunishinda, sasa tungepiga dogi. Akaniambia kijana, acha nikupige head.
Acha ufala.
Ai wala, niliona amegeuka hivi akatoa, nikaangalia hivi nikaona ai iko huko juu. Akaniambia wewe unajua sikuachi. Unajua pia alikuwa amenimark nikammark. Ni wale unapatanga mademu warefu warembo na get. Nilikuwa nimemark earlier, kumbe alikuwa pia amenimark.
Kumbe alikuwa amekomaa.
Sasa akasema liwe liwalo something lazima iende down. Unaget? So siku choose manze ati nikae sijui nikae aje. Ilinipata tu random. Mimi nikatoa nikasukuma nini chini.
Tojelo.
1 2 3 4 5.
Ukatoa mabuda hapo ndisi ya
Sitoa kinakoka nimecheza chini.
unakaza.
Cheza cheza cheza. Nakoka nimekausha manze usifike huko.
So mtu draw the line. Unafaa unaona venye unaweza kuwa ukipea dem head alafu bibi akuwekelee mguu kwa shoulders. Mwanaume unaweza fanya hiyo kitu.
Ati sasa umekuwa comfortable hadi sasa unapigwa head umekelea mguu juu ya shoulder, juu ya Rada, kwa nini unataka kulambwa matako nini?
Shoulders za mdenge.
Wewe acha. Wewe acha. Hapa ndio mpe easy access apate maballs hapo.
Zi, mi nimeuliza tu, mi nimeuliza.
Ai, nimepicture hiyo kitu nikaona hiyo hapana wala.
Ni weird, si ndio?
Ai, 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 ai.
That's some gay shit.
Dem kwanza anze kuinua hivi sa rada, mimi naweza tense. Kwa nini unainua mguu? Si haiko huko down.
Iko tu hapa, kwani uicheki?
Iko tu hapa waza, iko tu hapa hivi juu.
Kwani uicheki?
Man. Ni imagine nimepicture hiyo kitu. Ai. Haiwezi.
Okay, episode ya last imekuwa genje, wasome watch watch.
Kuna kitu nataka uongelee hapa. Kuna dem manze imepashana kwa comment episode 3 bana hapo mpaka na shangarada.
Sijui sijapashana na mtu.
Ah!
Zi, mimi sio.
Kuna dem alicomment something, alicomment kitu.
Au ni part of the people.
Nikadhani utakuja tu umekelea ni ile tu ameongea juu juu manze ukuje ucomment.
Si hata mimi nilicomment.
Umekuja umempasha hapo mpaka nikashangaa, calm down.
Kwani sikucomment?
Nilidai kucomment nikarelax nikasema hii hawa watu nikawa najuana.
Sikucomment. Nilisema nini?
Si ulikuwa unamwambia heal. So unaweza ambia mtu hujui tu from nowhere ati we heal.
Na alikuwa amesema nini? Si alikuwa amesema anabonga sana.
Ah.
Sasa kubonga huku inamuaffect, inamaanisha ako na issue na mimi.
Na yeye kuheal inaingiana aje na wewe kubonga sana?
Inamaanisha ako na issue na mimi.
Na mnajuana though.
See, maybe ni some of the people you meet in life, alafu vitu haziwaendei venye walikuwa wanafikiria zitawaendea side yako.
Hamjuani?
Alafu wanabaki wako very bitter. Hiyo comment ni a bitter comment, so unaijibu na psychology, unamjibu na atumie hii. Acha upuzi. Na glow kwa ground, na glow online tena unataka kunifuata online. Wewe acha upuzi.
Hivi umesema ni dem tu alikufuata online.
Ah, wewe acha bana.
Eh?
Ukiachana na msee, achana na mtu. Usimfuate online.
Wasipigane kwa comment.
Tukiachana kwa ground, achana na mimi online. Hiyo ni kumstalk mtu ama ni kufanya nini? Ushai stalk them?
Kustalk them. Eh. But sio akwa dem hivi hivi.
For how long?
Na unajua when I stalk you, I mean business. Eh? Nilimstalk na ikajipa nikarealize ni fala. Umeistalk msee, unajua umeispend do mingi sana kwa mtu. Acha kushtuka. Alafu ndo unakuja kurealize ama umespend do sana kwa msee ndio kuja kurealize huyu sio mtu unaweza penda.
Mbona unaspend do kwa msee na bado hamjapendana?
Au mpendi. Okay, kuna both ways.
Talking stage unafaa kuspend do.
Si ndio kumtake for coffee and stuff. Kwani bro hizo vitu spend do. Ama yeye ndo analipa.
Umesema kafi ama coffee? Bro. Hey! Umeita coffee kafi.
Acha nikwambia mimi nimesoma manzee group of schools bana.
Hiyo ni thao umeconvert into dollars inakufanya hivyo.
Usifanye manzee nikache kuongea kwanza uongee. Tukiload hiyo story man.
Amesema kafi, kafi.
Lakini hivyo ndio ikanga though unajua.
Huyu mtafutie passport sasa atoke Kenya.
Ina azi
Naona anaweza fit majuu.
nimequalify.
Ukishaanza kuongea vitu kama kafi, Mary.
Nimequalify wazee.
Unajua hiyo ni nini?
January.
Mary. Haujui Mary?
Mary.
Mary.
At you marry me.
I married, I'm married.
I'm married. Ah, wow.
Ah, bro.
Hiyo ingi. Unajua utakuwa umetatanisha wase before shikanishe rada.
Si ndo maana umechanganyikiwa hivyo.
Wase wameboeka na hiyo story. Eh? Ati I've already eh?
Will you marry me? Will you marry me?
Ila kakali though, ila kakali mazee.
Hiyo unatwenga hapa anaingia box.
So umesema manzee we hata talking stage au spending hata kidogo.
But ni upuzi. Unajua kuspend do ina depend na dem. Dem kana kado itabidi tu umespend do.
Yeah, sasa mimi hao ndio madem unajua.
Hakuna. Unajua ukisha mko talking stage alafu dem akwambia I need some pizza. Na wewe umezoea kupeleka dem Mama Hassan, unaona hapo sasa kuna shida kidogo.
Kuna vile mpatani, kuna vile mpatani.
Kuna shida kidogo. Hii budget ya 200 na hapo unapo spend 1500 unaona tunakulamba kiasi.
Manzee.
By the way, ulijuaje huyu dem si class yako?
Demu unaweza jua na unajua mademu ni rahisi sana kuwasoma. Sio kama mwanaume unaweza kuwa na dona nicheze chini. Unajua mwanaume vile naweza tulia hivi account yangu hata imegonga mita plus.
Wewe huyu.
Usinione hivi.
We
Bro, unaweza kuwa napiga madeals za mang'ombe huko na mashamba.
niangalie kwa macho na useme hiyo kitu ati wewe uko na mita ngapi kwa account na ukae tu hivi utulie. Unajua hata sasa ungekuwa umejiwekea tu maridadi maridadi hivi.
Wacha nikwambie, unajua kuna difference na mita imekuja na jackpot na ile mita umeichanga from 1000 mpaka imefika 1 million na tata.
Wewe una prefer gani?
Sasa nakwambia kama ni ya jackpot nimeshinda mita, hiyo siwezi kaa hivi.
Zi, wewe una prefer gani?
Hiyo siwezi kaa hivi.
Hiyo unafanya
Ati hiyo ya jackpot. Hiyo hata saizi hata ungekuwa hivi. Ningekuwa nimekuchange your life. I could have changed your life.
Acha ufala. So unamaanisha kwani nateseka ama?
Ningekuwa nimechange life yako though.
Ay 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 ay.
Asa morio tu, asa badi tu ningekuwa nimechange morio life yako.
Hautatutoka bro.
Asiwezi watoka. Same thing, kuna hizi stories za kuna hao mamori kwangu wamesemanga ati oh manze nikishindanga mita. Wewe kwanza nitakuchapa chwani, mna nini uchape chwani.
Sio inakwanga upuzi. Hizo stories zinakwanga.
So nasikia kuna wasee wamewahi wapen in real life wakashindanga na walikuwa wamebonganga hiyo story kama Kioko. Sijui ni Kioko ama nani. Nilisikianga alisemanga aliambia Mamori wala hizo ma story before kitu Kismat ikuje. Ati wewe manze wewe kwanza wewe ni mori wangu wewe nitakupiga chwani. Chwani K 50K, wewe 50K. Sasa unajua sijui ili happen aje hizi ma competition. Jamaa akashindanga hiyo mita. Kumbe Mamori anakumbuka alisemanga atawapiga chweza. Usikie aliwatoka hakuwaguzisha hiyo do.
Si ndio? Wewe mimi ni betu siku mzima na ile karatasi na tick tu hivi na tick naekelea nafuta.
Huwezi nipea chwani walai.
Na Google narudi huku naangalia history ya last naekelea bet. Wewe unataka nikupee chwani tu rahisi juu wewe ni mori wangu.
For real hawezi nini?
Wewe twende nikubaye mzinga, tukunywe tufurahie moment, tuachane hapo.
So unadhani like umeshinda mita moja. Mamori wako huwezi wachunia hata ka kitu hivi.
Bwana niko na familia bwana.
Hii kitu just talk. Hii kitu ni jackpot tu imekuangukia pa.
Bwana niko na familia bwana. Hey. Ai.
Hautatuchunia hata basi tao tao.
Tawe ya nini? Tawe ya nini?
Acha hiyo.
Mimi heri nikubaye.
Wewe ni kama wale
Unajua wala heri nikubaye pombe but do yangu na sikubaye.
wewe ni wale wase nilisikiaga. Kuna umeisikia story ati tukiokota thao na wewe utafanyia nini 50 bob yako?
Bro, 50 gani?
Utafanyia nini 50 bob yako?
Utaniambia azini mimi nitakuuliza tu.
Tumeokota na wewe yes, lakini 50 bob yako utafanyia nini? Like hata kama tumeona pamoja manze upati, upati shit.
Lakini ukinipea chwani unajua we ni bro. Kuna ule mwenye hakupei.
Wewe unaweza kubali chwani, unaongea hapa hivi juu.
Hakupei. Kuna ule mwenye hakupei.
Akupei kitu, ati wewe tu tuende home.
Akwambia, bro nimeokota thao. Nilikuwa nimesota jo.
Nilikuwa vibaya.
Shukran Mungu, kumbe Mungu ananicheck.
Ati kwanza alafu sikia alikuwa na plans hiyo do before ataipate. Manze kuna shughuli fulani nilikuwa nimeshapanga hapo mbele inahitaji thao mbili.
Hii hata kwanza. Round 2 jo, round 2, round 2.
Hata hii kwanza ndio nataka kuiweka hapo. Yaani ako na shida hata hii thao haiwezi msaidia bado.
Si ndio? Si mimi ndo nimeokota hii do. Mimi ndo nimeokota hii pesa.
Mimi nakufuata live.
Zi, but mimi mori wangu tukishinda bet. Nampea tu za macho. Akairada pia yeye. But si ati nimpe tu kimaziwa vile. Ni ile tu twende tukule fiti, tupige sherehe. Alafu nikupe hiyo siku nikupandishe Uber. Mtaa.
Na umemlewesha sasa unamdeliver yako home fit.
Kama ameshiba na akobie.
So umesema wewe
But unajua hata si rahisi kushinda mita kwa bet. Wewe watu wangapi unajua wameshinda mita?
wasi ushindanga hizi vitu vile hawasemi.
Wasee ni kina nani bwana? Wewe kuna watu wako close unajua wameshinda mita.
Wewe ndani wasiteseka.
Ama hata mita hata ni mingi, twende tu Ngiriso.
Wana najua. Bro, tuongelee mita tu tupe tulikuwa tunaongelea.
Hata Ngiriso.
Ngiriso ni pesa kidogo.
Si ndio nasema hata Ngiriso hakuna.
Nimekuwa na wasee wana bet.
Bro, huwezi bet na chwani na ushinde mita bwana.
Mimi naweza kutolea evidence. Sio sisemi kwani unani kwambia watu tunajuana nao nani
Hiyo ni impossible. Hata kwa biashara una haiwezi make sense.
na amesema
Huwezi tumia 50 bob na umake profit ya 1 million. Hiyo ni percentage gani ya profit?
watu tunajuana nao wana bet na 50.
Watu hutegemea mita hivyo ubet na chwani obviously.
Hapana, nimekwambia kuna wasee kwa hii biz.
5 bob. Wewe umekelea tu 5 bob yako unangoja mita.
Kuna wasee kwa hii biz, kuna wasee kwa hii biz design wanatoa kama kitu kama hata 10,000 ana bet game kama tano zinaziko naingiangi.
Bro, kwani unaongelea forex ama unaongelea kubet?
Naongelea hii betting.
Bwana kijana wa ghetto awekelee 10,000 kwa bet, wewe unasema nini?
Sio betting sio watu wa ghetto peke yake wanafanya betting.
Watu wa ghetto wakienda sana, wao wana lose, wao wana lose.
Kuna watu wana make millions kwa kubet. As much as they lose, pia wanatengeneza do. Unajua kuna vile wanaangalianga, kuna wasee wamekuwa kwa hii game.
Ati bonus.
Kuna wasee wamekuwa kwa hii game hadi wanajua kuangalia hizo stuff. Alafu kuna vile wanajua sasa vile wanaset hizo nini.
Hakuna, mimi sijaijua mtu ameshinda mita. Na hata mwenye anashinda,
Wewe una connection bro. Mimi nakwambia wewe connection yako inakwanga mimi na unanipinga.
hata ukishinda hiyo mita, wenye nimeona wameshinda hiyo mita kuna kitu ya maana wamedu.
Mimi ndio nakwanga connection yako.
Si ni kama huyu mtu ameshinda juzi ya wewe ndio ulikuwa na show riba akapanda basi hapa, basi mzima peke yake akaenda Nairobi. Hiyo ni upuzi gani?
Hawe kushinda.
Alifanya nini?
Huyu aliuza kamera. Aliuza shamba.
Oh shit. Uuze shamba upande basi peke yako uende Nairobi. Si utafute Uber. Si uhaye tu basi gari na driver wakupeleke. Wewe mbona uhaye basi? That's a level of ushembe. Ushembe, that's another word. Unajua ushemba? Ukisema ushembe, alafu mtu aseme ushamba, wewe unakaa at least uko. Unajua kitu unasema ushembe.
Ushembe.
Hapo unajua nini ubana.
Mbona uhae basi kwenda Nairobi? Basi inabeba watu 62 62.
Si pesa imekushtua. Pesa imekushtua.
Tuseme hata mtu mmoja kwenda Nairobi ni stao. Ngoja tupeke thao kutoka Kisumu.
Yule alikuwa amekat deal ya shamba. Yule kijana alikuwa amekat deal ya shamba.
Pesa ngapi?
Unajua shamba ndio inaweza, ni kitu unaweza uza hata mita hata 20.
Sijakataa.
Eh? So alikuwa na shamba ushago, ni kama alikat shamba hata mita.
Yenye alipewa na babake.
Si ndio? Kwa sababu na shamba hapa nje.
Unajua wanasemanga ukipanda shamba na babako na uuze, wewe unauza generational stuff.
Nani anasema?
Yenye hutai make wealth.
Nani anasema?
Ni ukweli, like ukipa shamba ya kwenu hufai kuuza.
Hizo ni uongo bana. Bro, njaa inaweza kupiga hapo hivyo na mtu anataka shamba yenu na mko na over 200 acres.
According to lawyer, hakuna mambo ya njaa hapo. Shamba ya kwenu hufai kuuza. Hiyo nayo inaeleweka.
Ha?
Unakata kidogo unauza.
Sasa hiyo ndio hiyo.
But mwenye ameuza akaenda Nairobi, ameenda Nairobi kudu.
Unaweza juaje kama alikat, yani alikat kitu kama hata 2% of shamba yao na nimempea kitu kama mita 10.
Na sasa mbona uende Nairobi? Umeenda Nairobi kufanya nini?
Si maybe ako na dreams ana chase bana.
Na ukienda kwake utapata ako tu na nyumba fulani ya mabati 12 na
Sasa hizi life yake iko change.
ati changed.
Ni vile hatujaambiwa vile alienda after kufika huko.
Ah, kuna. Wewe umemsikia tena.
Definitely unajua unafika jiji umeshika keja ya tuseme 10 Gs, unalipa tuseme hata sio, tuseme 15 Gs ndio ikuwe, unajua wewe ni a man of class, umeshika mita kama 9.
Aha. Umeshika 9 million umejiona man of class. Hebu piga hesabu yako ehe.
Si ndio? Sasa nimerentisha keja ya 15 Gs.
Umeshika nyumba ya
Ama acha niite.
Ah, huwezi shika ya nyumba ya 15 Gs na uko na 9 million kwa account.
Unataka tinishikisha?
Bro, umeingia milimani pale umeshika.
Siingii ai, we mimi siingii hapo. Sikia. Kama tuseme niko hapa Kisumu, eh? Naingia tuseme hapa hata Polyview.
Ah, bwana ni uongo.
Hata Loloe. Naingia hata Loloe, unacheki? Loloe naweza pata keja one bedroom. Mimi sitaki nyumba kubwa, kwani nadai kumfanya nini? Naingia one bedroom yani niko na vitu crazy.
Ehe. Ehe, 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 ehe.
Eh?
Hebu piga hesabu yako.
Lakini iko classy. Unajua ndani ndio nipate, unajua nataka kuroll na wasee na tuko
Tuseme tu tuipige 20K rent.
sitaki rent 20K. Kwa nini unaniwekea? Mimi nataka 15K.
Okay. Ah, ya class nayo huwezi pata na hiyo 15K yako bro. Hata malandlord wanashangaa unasema nini? Bwana unaongelea nini?
Acha hizo.
Kwani unaongelea nini?
Si one bedroom. Nataka one bedroom niko spacious, iko na dining, iko.
Hakuna. Yenye iko class.
Yaani iko class.
Hadi iko na bathtub.
Ah, sio classy sana. Acha niseme, nikisema cozy ndio sasa unaongelea hiyo ni.
Oh, hiyo ni ngono unaongelelea. Najua kitu umeshika bedroom yako 15K.
Ah, sawa, okay. Ya 15K.
Umbaki na 9, umbaki na 8 million 900.
Niko na 9 million bado huko kwenda huko.
Si ndo nasema.
So sikia story. Nalipa 1 year. 1 year ni dongapi?
Acha nikupigie hesabu rahisi.
Twende tu 1 year bado tuseme haiwezi angusha kitu kama Ruabe 3 so.
Na rent ya 15,000 times 3 times miezi 12.
So nikisharentisha keja, Hapo biz ni mingi. Kila biz naona hapo hivyo around. Na invest kando yao. Uko na ndule unauza hapo, uko na thriller shop sijui nini nini.
Pia huko na yako.
Hapo hivyo tumenunua viatu gani? Na eka ingine deadly. Sasa niko na capital. Na eka ingine hapo natembea tu kidogo hapo hivyo. Na eka yangu. Oh, sijui fish zako una import sijui kutoka wapi, na eka vijana chini, hebu jo mama anatoa wapi samaki yake. Next nawaambia nyinyi ndio naweka kazi. So msipofanya survey hapa na pale mtapiga kazi.
Uko na mchezo hujui kitu unasema.
Bro, sisi ni my investment nakwambia
Kwani unataka kufanya biashara ngapi bro?
hizo ni unajua kwanza na alafu natafuta kwanza boys wangu kama wewe, eh?
Mimi nitakuibia.
Eh? Sikia, ukinibia ina shida, lakini nitatafuta boys kama wewe, Mwana, lakini sasa lakini haiwezi kuwa wewe.
Utapata niko ushago na ghorofa wewe hauna. Utapata niko ushago na ghorofa wewe hauna.
Haiwezi kuwa wewe. Sikia, sikia, unajua kwa nini haiwezi kuwa wewe? Itabidi huyo Morio bana akuje na documents.
Ati bro hapa sasa kitu serious.
Nataka mtu amesoma. Bwana sasa akona amesoma hadi sasa kuna level serious, akona some degrees kwa shit na
Na unajua the more una invest kwa hii biashara pesa yako inapunguka.
lakini sikumbuke inakaa. Kwani nimeinvest huko zipigwe picha?
Inakaa maje? Oh, unajua biashara ndio ianze kukuletea do inachukua months ngapi?
Around 3 months, 4 months, 1 year.
Kwani 3 months 4 months unakula matope ni?
Acha nikuulize, kwani ile 9 million tumemada bro?
Si ndio hiyo una invest.
Saizi around hata tuko 7 million.
Na pia usemi unapiga sherehe, hiyo ndio kitu pia uambie watu.
Sema tuko 7 million. Mimi sikuangi mtu sherehe vile unadhani bro. Mimi napiganga sherehe kwa my event serious serious.
Nitoe chupa ya pombe kwa tumbo yako sasa hivi. Unaona amekataa nisitoe.
Chill chill. Acha nikwambie, unaona mimi sikuangi mtu masherehe hivyo back to back. Sherehe napiga zile serious serious. Eh?
So umesema kupata 9 million life yako imebadilika kabisa.
Juu mimi niko na brains manzeza na zitaniweka very straight bana. Ah, na jua nikiguguza hiyo 9 meter, naguza tu hiyo 9 meter hivi. Cha! Eh? Life yangu ina change bro. Na si ati ina change tu kawaida. Mimi ni mtu nitaanza kuspin. Na Na sita spin gari yake.
Mbona mtu akishika do ufikiria gari?
Si ndio ni maneuver nikipiga businesses.
Lazima tu uko na gari ndio mwanaume kupiga business.
Ya kumaneuver. Nduthi itaniua. As in nduthi, mimi ni mtu wa nduthi.
Ati nduthi itaniua.
Mimi napenda speed by the way. Eh? Not only eh?
Sasa gari ndio utaenda speed.
Ah, sio unajua mimi ni mtu wa speed eh? So kwa nduthi na feel nikikuwa na speed sana bana nijigonge kidogo. Eh, mimi ndio body msee.
Na sasa biashara yako si umesema ni biashara imefuatana tu hivi. Hii gari unafanya nini?
Sisi ni gari na unajua mimi nataka kweli napita hapo hivyo naangalia. Oya, ndula hata mmeuza hata moja kweli au jamaa bado kuna vile ako na followers mtandaoni, nitafute mtu ako nitafute marketer.
So in short hufanyi kazi, wewe una flex.
Zizi unajua hiyo ni kazi. Unajua kuna wasi kumove tu around kupita kwa mabiashara zao, hiyo ndio kazi yao.
Hiyo biashara yao inawafanyia kazi.
Si ndio? Sasa kazi yako ni kuzisupervise. Sasa mimi nitakuwa na supervise kazi. Eh, lakini umeniweka kwa fiction bana. Si mtu anipe tu 9 meter nimshove kitu haraka.
Uongo bro.
Eh, una feel 9 meter hizi ni change
Umesahau ukipata 9 million saa hizi utakuwa na excitement. Hiyo ni kitu ya kwanza.
ya nini?
Niko na 9 million kwa account. Kwanza huwezi doze.
Eh, bro.
Sema tu kweli utadoze.
Mimi na kwanza na dose fiti. Kitu na make sure kwanza before ni dose ni pesa iko place haiwezi guzwa.
Kitu umalizi ni hiyo statement. Ungesema mimi siwezi doze. Umesema wewe utadoze fiti kwa bukla. Hiyo ndio statement hujamaliza.
Eh, mimi nikatae kudosi nimekunywa hata hizi shike nilale.
Si ndio nasema utadoze fiti kwa bukla.
Eh, kwani insomnia mimi itanipiga mimi? Ai, wapi?
So ukipata hilo kwanza uko na excitement. Unatetemeka tu, una state, unafikiria ufanye nini? Kitu ya kwanza sherehe.
We, hiyo pesa kumbuka hujaiba. Unajua ukiiba pesa ni unatetemekanga.
Sijasema unatetemeka, but uko na do unafaa kuspend.
Unashika pesa hivi umefika kejani lakini bado unatetemeka mbaya.
Si ndio nasema uko na do unafaa kuspend.
But hii ni pesa remember umeishinda poa.
Ndio nasema, but imekuja wabana.
Haujafanya hujapiga msee nyongolo.
Nikaa ile msali kwa na deni yako wabana.
Imekuja.
Nikaa ile msali kwa na deni yako alafu hata ukumbuke, alafu akulipe.
Eh,
Hii pesa hata kuna kitu ya maana unafanyanga. Uongo ukweli.
alafu ikumbuke as in haiko kwa budget yako.
Ni ile tu ulikuwa tuseme na 10 Gs zangu nikaendelea tu na life yangu, alafu naona tu confirmed I received 10,000 from.
Nikakupea siku moja cha change. Ah, hiyo si nimespend ufala na.
Hiyo ndio kitu nasema. Hii sasa 9 million imekuja hivyo sasa.
Ah, nitaenda nipige luku.
Hiyo ndio kitu tuendelee, utapiga luku, ushike mzinga.
Bro, 10 meter, kwa nini mnadharau 10 meter hivyo lakini?
Ni pesa kidogo bro, kaa una plan.
Kutengeneza, unaweza kutengeneza 10 meter sio rahisi.
Sio rahisi.
Lakini kuispend nani rahisi.
Na pia ukiipata rahisi kuimaliza sio ngumu.
Eh, ndio sasa nilikwambia kuna ukipata msemo na amesave hata wewe sema uanze kusave per month hata una save hata sema hata 30K kando tu. Every month 30K, 30K, 30K. Alafu chini ifike tuseme hata tuseme 10 million eh. Unajua usikutenda uangalie account yako ni 10 million kama huku unaangalianga. Bro, unajua utaanza kuspend ufala ufala ati nataka gari, nataka z. Uta structure than yule msemo amekuwa akiweka sijui 1000 ana bet game saba sijui nini ana F nini.
Ndio maana nakushow huwezi anza kusave pesa bila plan.
Mimi nimeisave pesa bila plan.
Sasa una save kwa nini?
Si save.
Hauna plan.
Si ati sina plan.
Hauna plan.
What if pesa naingiza haitoshi kusave, inatosha kufanya mashughuli zangu kujinice mpaka
Ama pesa yako haitoshi kusave, haitoshi kusave. Maybe useme pesa yako haitoshi kusave. Sasa hii nayo tunakapitia pesa nayo haitoshi kusave. Mimi naeka hivi kwa M-Pesa, M-Shwari acha niweke hii punch asubuhi.
Ruto amekaza huko juu bana, pesa isirculate nini?
Nikiweka punch kwa M-Shwari asubuhi, jioni niko na ruabe kwa M-Shwari.
Eish.
Hivi so hata sijui hivyo nimetoa son, nikatoa shwari, nika eish.
Ni kama tu ile hii pesa inakuanga na ile feeling ya kama tuseme unakunywa drink ingine sweet, unataka kuiweka chini, unataka wacha tena isi tena.
Zi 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 zi.
Alafu na ile unaipiga flash ha.
Ni ile umeenda kwa mabombe ukamwagia juice kwa glasi.
Kwa glesi
Pige story tukikunywa glass, tukikunywa juice. Alafu umeza kunywa flashi.
juice.
Unaikunywa flashi.
Ni flash.
Unabaki na glasi bure. Watu wanakunywa juice, wewe umepiga flash una.
Sasa kwa ni kama una nini? So unaanza kuangalia wase.
Sasa unaomba maji basi, nisaidieni maji. Na hata maji pia utakunywa yote.
Lakini mimi moja kitu na appreciate na jonga kusoma environment.
Hakuna. Wewe ulikuwa boarding.
Naangalia
Bwana mtu alikuwa boarding hawezi niambia kuhusu kudishi bro.
shida hiyo unajua ni gani? Ndio sana kwa mimi nasoma environment, lakini normal mi manzi nashtukianga tu nimemaliza food haraka. Hadi ile time wasee tunakufa tukule tu pole pole, nafanya nimemada food.
Bwana bwana ka ulikuwa boarding ndio heal from your stuff ya kukula haraka haraka inakuwa ngumu kwa hiyo.
Ah, hiyo kitu ni ngumu kuheal. Ai ai, ai ni ngumu.
Mlitufanyia kitu, mlitutraumatize.
Lakini inadisianga time menda. Unajua kuna zile sherehe zenu hata ukitaja wewe ndio unachora formation ya wase wanaenda. Unachagua wale mamori wako wanajua kudishi. Juu hutaki disappointment sana. Umeenda unapata Wanaguzaguza food. Na wewe intention yako hiyo deule ya mwamanze unadai kufinya keroma.
Mtu anajua kudishi ni ule plate na baki bora anaongeza tena na bakisha bora anaongeza tena hivyo.
Si kuna mama Morio, mnapata hata mmedishi.
Alafu sasa unatembea aje?
Ah, kutembea sio shida, shida ni kudishi.
Utajitapikia ujiue bana.
Kuna story nilisikianga, kuna mangata fulani, unajua hizi mangata unapata zimepigwa area fulani alafu ameitanga. Unapata kuna jamaa fulani tu wa hiyo area huko sako sangi mangata zote zina happen hiyo area, eh? Sasa nilisikia kuna story ya jamaa fulani bana, yeye alikuwa na dishi, anatafuta kachuo. Anapiuka na anarudi session. Hiyo ndio ilikuwa tu form yake. Yaani yeye anakula for the test.
Sasa hizo ni upuzi gani wewe? Hiyo ni wewe unajichokesha tu unaharibu.
Lakini ni hawa si unasikianga wako 100 tu, unacheki.
But mbona udishi upiuko urudi kudishi?
But hiyo ni strategy wanajuanga tu, wewe nani mweke tu food mingi, mweke tu food mingi.
Sasa uchukue tu chakula umwage.
Kwani mwake?
Juu si unaingiza alafu unatoa.
Sunday kwa nilikuwa nakwambia kuna wasee, by the way kuna huku langa juu ya test ama ndio ushibe.
Ina depend ni nini nakula.
Juu ya test ya food.
Sasa ugali nitakulaje juu ya test? Si ugali nakula kushiba.
Bro, nani ukulanga ugali peke yake? Unaweza bro wewe ni Mluya.
Shila tena ulia kwa.
Wewe unaweza piga sembe tu bila hata mboga man.
Ugali huwezi kula juu ya test.
Ah, chill, chill. Acha kutoroka hizo. Unaweza kula mbese bila hata stuff ya kuisukuma.
Ngumu kidogo. But nakumbuka tukikunywa ugali na chai.
Ah,
Hiyo ilikuwa ina slap.
acha kutaja tu chai. Au jai jaribu tu kufinya sembe tu ile umemaliza. Ah, umeshtuka. Ah, mboga imededi.
Ah, siwezi bro. Ah, hiyo unasema acha tuendelee.
Na hii ni nini hapa? Unajua kuna ile unapata mabombe wanairudishaga tu. Bro, unaanza hapo na screen ya sahani.
Ama mtu anaitisha maziwa anasukuma na
Krrr, krrr, krrr.
by the way, ukipata typical Mluya atadio stuff. Hawezi tupa ugali, hawezi tupa ugali.
Huwezi rudisha sembe ati iende hivyo.
Unajua kuna ule mtu ataitisha maziwa ati nisaidie maziwa ni made nayo ugali sijui nini nini. Kuna ule naye
Nitoe wapi maziwa nikupewe pitishe ugali huko?
anaikula kavu.
Umechizi nini? Hii ugali irudi mahali badilika sembe.
Anaimeza, anaimeza. Wale ndio huyo utoa ile ndesho yenye basi la alikuwa anasema. Anatoa kitu.
Inakuja dimanga.
Uf, uf. For real. But sidhani. Sidhani.
Huwezi pata tu msee anaichapa tu hivyo.
Huwezi ugali unajua unakula kushiba.
Hapana.
Vitu kama pilau, nyama, matumbo.
Umepata msupama anakwambia hakulangi ugali ya kusiagwa, anakulanga ti ugali ya duka tu.
Unajua kitu ishaini affect.
Aje?
So usikie.
Bro, ya duka ilikuwa affect.
Usikie. Hii time tumekakata aoni ni nini? Si nikazoea hii ugali ya nini?
Ya duka.
Ya duka. So unapata ukienda ushago ukianza kula ile yenye ni as in hata una feel taste ni different au enjoy for some time au enjoy
Ni mzito. Upiga utonje mbili mazee feel uenjoy sembe.
inaonja kitu kingine different. Ina taking time ndo tena uanze kuizoea kuipiga.
Mi kuna wase usinasikianga wanasemanga tu upendanga hii pesa ya brown. Huko anga huyo wase.
Hiyo ushika umbika bro.
Yaani umechange tone mazee uitetee.
Si ni ukweli, nishaidishi juu naijua.
Ah, nimekufeel man. Ah, mi mazee sembe si enjoyingi vile.
Shosho yangu sa upika hiyo ugali.
Hiyo sembe mazee mi unajua mi yule msee as much as nakulanga kushiba, napendanga ni enjoy food. Hiyo stuff napiga nini mbili cha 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 tumbo imejaa na shangarada.
Sikieni huyu jamaa. Si ndio hiyo? Nyinyi ndio wale watu mnakula food kumaliza.
Ah, hapana. Sikuli kumaliza.
But mimi na prefer hiyo.
Azi.
Hii naipiga.
Hiyo mchezo sipendi.
Unajua hiyo unakwanga hiyo wanakwanga wamechanganya mahindi, wametupa ndani sijui nini,
Mimi napenda kucheza na keroma kwanza hapo hivyo. Mimi nataka sembe ikuje tu ikiwa white tu. Wewe leta sembe ikiwa white.
Nani alikwambia ugali inafaa kuwa white?
Ah, sisemi nafaa. Nimesema mimi na prefer
Sasa ugali kwa white rice ikuwe.
white.
Unajua
Ah, rice ikuje tu. Unajua rice kuna style mingi za kupika.
kuna watu wakikula hiyo ugali ya duka washibi.
Si ndio nilikuwa nasikwambia kuna wasee hadi mimi najua wasee wengi wena.
Mbona ujitaji wa kwanza?
Ah, mimi hukulanga duka bro. Ni vile hata nimeipata. Unajua ilinihapenia aje nilipata huyu msupa maana alikuwa na misho yako hawezi kula ugali ya nini?
Ulisema msupa.
Ya kusiaga. Hii ati ya posho mill. Ah, ya dishi. Hii ya kule, hii ya kule.
Kwani alizaliwa wapi?
Sijui ni kujifanya tu na nikimwangalia.
Kwani hukumuuliza alizaliwa wapi?
Ni mtu nilikuwa nimemsorora pia, unajua mimi sio mtu naingia kwa relationship hivyo. Nilimsorora nikaangalia huyu kwao si hao watu wanakula hadi nini muogo. Ah, ude huyu ni anajua huyu hadi wamesiaga muogo akakula kama ugali.
Hii kidole, hii kidole, hii kidole.
Sasa kwa nini anajifanyia hivi?
Ndio wale wamekula ugali inafutika hivi.
Lakini sasa nilikuja kurealize like, though unajua za duka ziko kinda ziko tamu tu zinakaa kimkate fulani ni ile tu ni ngumu.
Soft. Haishiki umbita sana.
Sasa alinizoesha. Alinizoesha so Ukinicheki hivi mimi pia I don't do hizo za
Sasa ndo kitu mimi ninapenda. Kurudi ushago, mna struggle nayo ugali bana na sana.
Yeye anani, mmeleta mkate bana. Mmeleta mkate.
Ay. Difference talent so draw up it line ya talent. As in, swali yangu ni hii. Kipchoge kukimbia na ule jamaa kufanya kama mbuzi ama kuku, hizo ni talent.
Ni talent. Talent unajua ni kitu una realize unaweza pia do, mtu mwingine hawezi do. Ama ni kitu uko perfect wa kufanya, ina mtu mwingine hawezi do. So mimi na feeling story na talent iko tu unlimited.
Na sasa talent kaya inaweza kusaidiaje? Talent inafaa kusaidia.
Unajua ni vile wase wengi hawajuangi kupicture vile wanaweza make talent zao zilete keroma kwa meza, una get eh?
Sasa hiyo inakuletaje?
So unajua kitu kama kulia kama kuku, unaweza jipackage, unaweza amua manzi unatengeneza show fulani, umetafuta hata watu wengine wa acrobat kama hapa vya Kisumu tuko na huyu Mr. Boneless, eh? Unajua huyu jamaa Mr. Flexibility. Huyu jamaa anakuanga na West Buddha. Huyu akushikie mngeus manzi arudi.
Mbona wewe angalia tu waist yo jamaa.
Ah, si huyu azina anakuanga very azin
Mbona hujaongelea shingo?
hizo ni video showcase waist yake vile iko flexible.
Mbona hujaongelea tumbo? Hapana.
Shingo anafanyanga nini na shingo?
Mbona hujaongelea mikono?
Anafanyanga nini na shingo?
Alright, nimekuona.
Okay, anafanya nini na shingo?
Nimeona point yako.
Ah, ni show anafanyanga nini na shingo?
Nimekucheki. Hata nyinyi mmeona point ya huyu jamaa.
So point yangu ni hapa Kisumu tuko na so unaona huyu mtu akulia kama kuku anaweza tafuta watu kama huyu Mr.
Hiyo nayo ni talent.
Boneless. Wajipackage, watafutane wase kama hata kama 10 wa host show na walipisha wase. So unaona hiyo talent imekulipa na kinja fulani tu, unacheki.
Yeah.
So ni kujipackage tu, ni ile tu ni ngumu kujipackage. Inakufanya kubring wase pamoja mfanye kitu ni ngumu. Unaget?
So umesema ni realize na
So unaona hata huyu mtu, huyu jamaa unaona anakula na talent yake, unaget? Hivyo hivyo. Hata wewe uko na talent bro, by then nisiongee sana mtu ajui talent yako. Uko na talent?
si ndio maana nimekuuliza.
Ah, uko na.
Ndio maana nimekuuliza unajua je ni talent na hii si talent.
Hapo uko na kitu hii ndio ufanyanga peke yako kwa room mpaka unashangaa, hiki kitu tutaambia wasee.
So umesema ukiwa na kitu unique na unaifanya peke yako ni talent.
Unique, unique. Wewe yako ni gani?
Nini hiyo ati yangu ni
Yako niambie tu unique, tusiite talent ndio ufiche hiyo story yako.
talent?
Yako niambie tu kitu unique unaweza fanya na unadhani. Kuna kitu unique unaweza fanya na unadhani watu wengi hawajui. Ni kama nini hiyo?
Naweza angalia hivi msupa na fall in love.
Ujinga. Mimi nikwambie, mimi niko na naweza shake mask yangu moja.
Hata sio naweza, mimi naweza mbili.
Uwezi shake.
Ah, umeniangalia yezi shake. Ukiniangalia yezi shake.
Check, mimi naweza shake.
Acha. Hata bila sijui gani wewe unafanya. But tuachane naye. But naweza tingiza.
Kwenda huko.
Hauwezi, ila hauwezi.
Una chest bro. Mimi
Bro, cheki, si ufanye hivi basi. Fanya hii, fanya hii tukucheki.
cheki, kwani tena tuna flex kwa kamera nini?
Zii, so ndo umeanza hiyo venye umefanya masikio yako yangu ikakataa, nani ametoka?
Azizi, lakini yangu mimi nikishake hivi. Unajua kuna your girl is watching bro. Your girl is watching na nikianza kushake hapa hivi hutakuwa na peace.
Ni content, hii ni content.
Hutakuwa na peace manze.
Peace gani?
Nikianza kushake hapa hivi manze, itakuwa tena ameanza kuniona different.
Utaanza utengize ufuta. Utamwaga mafuta.
Na maganini.
Utamwaga oil.
By the way, acha nikwambie something ina happen kwa hawa say. Unajua mimi nikiwa mkidi, si ati uongo, nilikuwanga kinda, sio kinda, nilikuwa nimenona. Manze body shaming ilikuwa inanimada.
Wewe ni wale mlikuwa mnabaiwa nguo kubwa.
Manze hiyo ni ukweli. Mkoro angenishonge na three konje fulani kumbe ni kishort.
Unaikunja hivi na unaikunja karibu mara 6.
Ananiambia ati huyu unaona, huyu unaona. Aka kanaweza fura by next year.
Acha ufala. Sasa
Msee nilikuwa mnono alafu hiyo stuff bana ilikuwa imenipiga body shaming nyingine mbaya.
unajua ukiwa mnono alafu mfupi, ukilalishwa hivi chini alafu akusukume hivi, unaweza teremka ka drum.
Ah, uongo. Hizo ni uongo. But kitu najua, hiyo kitu hata najua inapenianga wase wasai wakidiwe na wako wasai. Body shaming ni normal kwa mnono na unasoma kwa hii system ya primary sijui ni.
Hakuna.
Kuna hizi ma examples zikikuja kuja sijui za msee mnono ni wewe.
Unajua mtu mnono, hufai kuwa mtu mnono alafu wewe ni fala ama tu.
So unajua mimi kitu ilikuwa inanihadisia, mimi nilikuwa mnoma na jokes man, na nilikuwa deadly kule.
Kitu kaa hiyo watu watasahau wewe ni mnono.
Na hiyo kitu nilikuja ku
Lakini wewe ni mnono uko tu hapo, wewe ni pipa tu na uko hapo, wewe utachomewa ukatae.
Unajua hiyo kitu nilikuja kuidevelop after some time, nimekuja kurealize, ai hapana. Siwezi konda jameni. Sasa ukinipasha natafuta weakness. Unajua watu pia walikuwa wanakupasha unapata kuona kisogo ingine na kanyundo. Yaani ana kaududu yani kuna safi.
Kuna kisogo inakaa nyundo, hiyo ilikuwa mchongoano.
Bro unapata hujaipata msee ako na kichwa hivi alafu ako na kisogo yani inakaa ilirushwa ikastick. Yaani kichwa inaenda alafu inapata kinika kimefura hapo manyu.
Unajua ni wale madenge weka, ni wale wasee weka dread hivi. Ukiona msee ama denge ameweka dread.
Lakini kama kuna watu wako na kichwa fani ni madem. Kama ni hizi manywele ndio zina wadisia tu. Unaweza pata dem hii area ni bigi. Lakini kasura ni kadogo.
Ile
Lakini hii area bigi.
ameweka kinywele sasa imefunika hiyo, imesika hiyo surface area. Hakuna wase huko naturally like with a good skin kama mimi.
Unakuanga na thing with forehead. Unaweza kataa dem ati juu ako na forehead.
Ina depend your forehead inatoshanaje. Sasa mbona forehead ianzie hapo?
Na kama inaanzia hapo na dem ni keki mbaya.
Forehead inaweza anzia pale ukue keki.
So unamnunulia wig anafunika na
Hapa. Watoto bro.
Watoto pia watakuja na forehead.
Kwani hakuna.
Si watoto ni wewe buda.
Wata maintain your forehead sasa, forehead inakuja na yeye vibaya sana.
Yeye ni atoe rangi na sura. Yeah, hakuna kitu mbaya upige timing ati unataka kuoa dem sijui light skin mkeki. Kama wewe tuseme ni odongo fulani umekomaa huko. Ati sasa unapiga selection ya dem mwingine mfine mkeki ati sasa ndio upige hesabu ya watoto. Bro, kuna hesabu zingine haziingiani. Unaweza topiga hesabu mbaya manze watoto wakufanane wote. Wote. Unajua kuna watoto kufanana unapata namba unaweza waangalia useme hey, hawa ni ma siblings. By the way, mimi sifanani na ma siblings wangu vile.
Unajua hapo so wewe sasa ukiangalia babako udhaningi wewe.
Utapata kuna ma features tunafanana na our parents but hatufanani ile unaweza as in when na ma siblings wako mkiwekwa hivi mnaweza mnafanana. Mnakaa hawa watu wanafanana. Jinsi sura siwezi imagine hiyo. No.
Unaona hivi unakumbuka fuck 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 fuck.
No. No. Naweza kumuita diffuse.
Ndo nilikuwa nasema mimi kwa dating nini yangu kama mdenge ako age ya sister yangu, hatuwezi finyana bana.
Uongo. Wewe hujabasi hujatembea.
Ako ana reason same na sister yangu obviously.
Tembea Kenya. Tembea Kenya. By the way, nafaa tupate hizi deals za wildlife bana. Wewe tembee tembee pia uone wa super.
Si ati sijatembea.
Usitembeze hata saa kwa wanyama, utembeze pale unaona wa super.
But ni ukweli.
Bro, ati sizo wako saizi ako around 19 20 19, si ndio? So unasema huwezi finya demo wa 19 years.
Unaweza kuwa 19 but uko na body ya mtu wa 24.
So unaweza kuisafisha.
Z.
Unaweza kuwa we imagine ama dem wana wa ama socialite unapata ni keki nini.
Si ndio?
Wakianzanga kusema age yao unasema ni 22, 21, 20.
But body waseti.
Body ndio ina watu wanashtuka ati huyu anawezaje kuwa kumbe ni mtu ako 20 years.
But sasa penye niko in life naangalia akili. Kwa sahi.
Sasa wacha nikwambie, unaangalia akili bila age, uangalie age.
Bro, obviously unajua kuna mtu anaweza kuwa 18 years na akili imekoma.
Age is just a number. Akili unamaanisha nini? Akili ama
As in ana reason kama mtu mzima anapiga hesabu zile hesabu legit nini nini tunaweza fanya nini tunaweza nini nini vitu kaa hizo.
Na kuget though.
Unanipata?
Na kupata.
So kupata mtu amegrow akili na ako 18 unaona hapo kuna difference. Unaweza pata mtu ako 24 na akili nayo ni mtu ako 16 bado.
Unajua unaweza pata mtu hata ako 15, 16, 17, 18, wako ako sharp mbaya.
Ndio kitu nasema.
Sasa utafinya bro. Umenyamaza bro, usemi ai ai.
Nafikiria kufinya like si ni mdogo bado unanipata? Ina depend.
Ufinyi, unafaa kusema usifinye.
Si ni mdogo.
Bado umenyamaza ati 15 16 nini na nikasharp, aka nikasharp.
Nafikiria jibu bro. Ndio najaribu kujiuliza.
Aka aka. Aka naweza kaeka kaka kwekwe. Nikasharp. Hebu ati mimi naangalianga brains, Naangalianga brains.
Ai. Ati zi haiwezi happen hivyo bro.
DE brains.
Haiwezi happen hivyo. Kai tuangalia brains naona tu ni mtoto utabambwa bro.
Kama sasa kuna story nilikuwa napitia mtandao nikasoma,
Wewe the lowest unaweza kuwa ni miaka ngapi?
The lowest. Mimi sipendangi mademu wadogo.
Wadogo unamaanisha aje?
Juu
Juu kuna mtu 18 kwake ni mdemu mkubwa. Sasa wewe wademu wadogo kwako unamaanisha nini?
kwanza under, mimi siwezi kwanza under 18 siwezi finya.
So akiwa tu 18 hivi basi ndani.
Hata ukuwe keki aje. Akiwa 18 hivi ndani but bado 18 19.
Unaonaje story ya mtu akiwa 30 alafu bibi anaoa dem ako 21?
Ati akiwa 30 anaoa dem ako 21. Hivyo ndio inafaa, hata mimi hivyo ndio napanga nifanye.
Au feel ni kama life ya dem kuna venye unai cut short.
Unajua madem ni wasi unaweza wachukua wa build vile unataka wakue, unacheki eh?
Sijakata.
Sibongi na experience lakini nabonga na kusoma vitabu mingi, unaget eh?
Hiyo iko kwa vitabu though tunajua.
But dem ni msi unaweza mchukua umweke vile anadai kuwa. Unajua madem ndio watu huharibika rahisi sana na ndio pia wase ukiwaseti tu virahisi wanakuwa wase poa sana, unaget?
So kinajaribu kusema umenyamaza nikafeel nisiharibu hiyo soul na uongo.
Nakusikia, nakusikia tu, nakusikia tu, nakusikia.
Lakini hiyo story nayo ni kweli. Dem ni msee unamchukua. So mimi age, mimi na prefer nikuwe mbigi, alafu nikuwe sasa ile 30 something.
Alafu unatafuta ka sweet 20.
Ndio nitafute huyo dem mdogo, nimpange. Eric Omondi, Eric Omondi.
Eh bro.
Ai, kwani ujue Eric Omondi sijali, si Eric Omondi ako 40, si anafinya sijui 20s bado.
Na swali achana.
Lakini kitu alikuwa anafinya. Si alikuwa anaifinya.
So unataka kufinyana.
Unaweza pata alikuwa amepanga kuishi na udem kwa ujanja ikamshika mbele ama akakaa chini akaona.
Si ndo nasema huyu dem unakaa na yeye, the more atakaa na yeye 3 4 years alafu aanze kurealize by the way, madem rika yangu sahii wanadu nini?
Inalingana vile unamweka. Unampea watoto.
Sema dem ako sharp.
Unajua, wacha nikwambie mademu si wewe umekuja unataka kubuild family ama tena unataka ku waste time bro na umeona unazeeka.
Atampea watoto, mtoto, mtoto. Bana, wewe unazeeka, dem ndio ana grow.
Ndio sana nakwambia wewe intention yako ya kutafuta dem mdogo mwana ni msharp na everything kubuild a family. Sio sasa kwanza ku waste time. Kwani ulikuwa unafanya nini hadi ufike hiyo 30s ukipeleka?
Na unajua ndo mbuild family huyu dem anafaa kuwa na the same intention.
Si ndio nimekwambia, ndio sana nimekwambia madem ni watu unawachukua unawaweka vile unataka ukae.
Na wewe utajuaje ako na the same intention?
So long as you just sweet and usikuwe tu abusive boyfriend and stuff.
Iko sawa, sijakataa. Kufikia hapo bado tuko pamoja. Sasa nitachukua nikuweke mold venye unataka. The more I grow, the more I develop my own brains na my own thoughts. Nitafika mahali and realize na reason hivi juu pinya ni show. Na mimi na feel nafaa ku reason hivi.
Hiyo time anapata wapi ya kufanya hiyo nini?
Na hapo ndo mnaachana. Kwani una shida kwa kichwa yake na akili yake?
Unakaa mtu mwenye uko very strict na very straight na your intentions.
Nyinyi ndo watu mnaambia bibi nikiwa kwa nyumba nisipate umetoka. Kutoka kwa nyumba useme unaenda wapi?
Kutoka usitoke, lakini nikupate uko na bestie na we ni bibi. Bestie mna bestie nini?
Sasa mtu asikuwe na marafiki.
Bro, by the way, mimi nikioa, sasa mkatae mapema. Mkatae mapema, mcheke.
Hebu washo.
Mimi nikioa sitaki hizi stories zao. Mi manze, mimi nikishakaa chini ati nimekuweka kama bibi tena unigongee bibi. Nigongee tu demu wangu, nigongee juu streets bado unajua haja settle.
Unajua bibi yako ndo agongwe.
But bibi unajua nimemwona, mimi nimemwona na angle different bro. Uni dem nimemwona na angle different, nimepelekea wazazi unanigongea.
Unajua bibi ndo uite msee bibi anafaa kuwa na watoto wako watatu wanne kuendelea.
Akajua kamoja.
Kwani wa single mother kutoka wapi? Bana ndo uite msee bibi yako lazima kuwe mko naye na 3 4 kids kuendelea.
Lakini nasikia sio hivyo, ni lazima upeleke vitu kwa
Hakuna hata watu hufanya harusi si wachana. Lakini sasa ni tuachane na wewe na watoto wanne unaenda wapi Shiro? Na ni mwanaume mgani anataka bibi yako na watoto wanne ameacha tu mahali watoto wanne?
Kuja tulinde watoto, wacha watoto wasome.
Hakuna tu. Wewe tulia.
Wacha tulie watoto wasomeshwe.
Hao ndo tuka in marriage ya watoto sasa. Acha tu. Hao ndo marriage sasa unagongea. Wewe unagonga nje, bibi pia anagongwa nje.
Unajua mimi na feeling most people hawakuja hawaplaningi marriages zao. Unadhani utakaa chini useme sasa nataka kuoa.
Si ndo maana sina bibi sasa hivi.
Unajua uta make, mimi na feel unaweza make wrong decision.
Kwani vijana wangapi kwa age yangu wameoa?
Chill kwanza, unajua uta make wrong decision.
Kwa nini?
Like as in kuoa, huwezi kaa tu, huwezi fika tu point umekaa chini unasema tu saa nataka kuoa sasa.
Unajua Unajua unaweza pata dem leo in the next 3 months muoane. Unajua iko possible.
Like very possible hata one month.
Na unaweza pata dem leo na hata in the next 10 years hamjaoana. So ina depend na venye mna live.
So ndio nakwambia, ndio nakuuliza wewe on your side utapull hiyo ni aje?
Kama nyinyi soulmates sio kitu ina flow, huwa ina float wenyewe. Mimi nataka kitu iflow, kitu iflow, kitu iflow, kitu iflow.
Utakaa chini tu time na kitu iflow ndio realize huyu yenyewe acha ni
Na ana deserve. Wewe jifanye hapo uko na pesa unataka kuoa. Utafika hapo upate udem physical.
So ni ile utakuwa umemchapa wa kwanza, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Bana mimi hata kwanza ndo mimi ni mchoo design hata ndo upate mimba yangu.
Alafu ndio na realize wacha tu nibakie tu mama.
Acha bana. Ai, mtoto wewe upate
Pull out game wewe ni mzii.
uso kama pipe ya car wash. For real.
Unako zile toa mkono, toa mkono. Toa mkono, toa mkono.
Acha upuzi. So unacheki. Ndo upate mimi hata ndo nipate. Siku hizi hata nikikembana niko na ile chance inaweza hata ambia dem acha tupige kitu hivyo bure bure na dogo, but naangalia kwanza. Hey, ukishika boli yangu bana. Ya kwanza utanipea stress. Ya pili, uko sharp ama utazaa kafala kingine kakuja hapa.
So unajua
Hizo ndio vitu mimi consider hata kwanza ndo niseme unaweza mwaga ndani, unaweza bahatisha unanipata.
ndio mpe ball.
But hizo kama siko nazo sure, bana tuvae tu blada.
Kuna story ilikuwa inaendelea about history ya pull out game and stuff. Kuna soja hii mazoeano na unazoana na mama mboga, mama mboga. Alafu next thing manze mama mboga ameanza kudeliver mboga kejani.
Mboga na deliver mboga.
Next thing mama mboga tena si mama mboga tena. Si ndio anamaliza hivyo anakufungia tini leo ulisema nikuweke kando nikifunga nikupitishie.
Hiyo ni saa ngapi?
Alafu
Unajua ndo mama mboga afunge kibanda ni saa 4, saa 5.
mama mboga wafungangi. Kuna wale watu kwa wanamaliza mapema. By kitu saa 3 hivi ame.
Wewe si mama mboga bana.
Mwanaume mama mboga pia ako na family to take care.
But unajua hata akiwa mdem na anauza mboga bado ni mama mboga.
So story, sikia, story ilikuwa unajua gani eh? Unajua hiyo relation mnaanza kubuild na mama mboga mpaka unashika deni mnazoana. So kulikuwa na huyu jango alikuwa alizoana na mama mboga. Hii design ya unakuja unanunua mnashikana deni hadi mama mboga akaanza kuja kejani anafinya mama mboga. But mama mboga pia alikuwa anaelewa ni lens.
Ati anafinya mboga ama anafinya mama mboga?
Anafinya mama, anamdinya.
Anamlipa azi sukuma ya tena anamlipa na shot moja.
Amlipi kudinyana I involve pesa. Hii unaweza kuwa close.
Si ndo nakushow nilikuletea nyanya na vitunguu jana, leo si ama hii nyanya na vitunguu nililipa.
Wacha nikwambie, unaona hata kama mnadinyana na msee, unajua huwezi leta story ya kudinyana kwa biashara.
Si ndo nakushow mimi swali yangu ni but wewe ukienda nyanya na vitunguu nalipa.
Ni ile unampromote lakini sikia, acha nikuchapie vehicle. Acha nikuchapie vehicle. Unalipa lakini kuna wewe uko na ile advantage unaweza mwambia naweza kuletea, unaweza kuja.
Oh.
Sio hiyo ndio kitu unafaa.
So yeye akileta unamconvince.
Hiyo sio okay, the story sio story ya huyu mama na mboga na get.
Hata umconvince yako idhaa.
So huyu jamaa alianza kuzoea na mama mboga na mkujia mboga, si unajua, alafu huyu mama mboga alikuwa na bwana but bwana yake alikuwa na hai. Cheki. Akwa ni wale wameenda mamboga za hizi zinataka kazi. Unajua mama mboga kitambo kwa mama mboga buda anapiga kazi pia shughuli fulani eh. Ndio mnaleta hiyo pesa pamoja at home.
Akomgeiva.
Sasa buda alikuwa jiji na mama yako hapa Kisumu. Uget? So kijana alikuwa anafinya finya mama mboga. Na huyu mama mboga kwa kitu 40 years. 40 39 40 eh. Uski mama mboga alikuja kumwambia ati last time huku pull out manzeni kama niko na ball.
Bwana. Na huyu kijana ako na miaka ngapi?
Huyu kijana ni kijana wa 24 years. 24 years.
Bwana, kwani huyo mboga hana pesa ya kutoa boli, anaongea upuzi gani hizo?
So una feel like unaweza muadvise
Atoe hiyo mtoto tunapeleka shit. Bwana, mkidinyana wa mama mvae kondiko msivae.
Cheki cheki. So unajua kuna ile consistency bro. Huh?
Hadi una
Wamedinyana for long. Unajua ile mazoeano pia, unajua ile umeanza kujoke joke na mama.
na unajua ndio uko mama mboga ndio uko mama mboga na uko 40 na umeiva bana. Wewe pia umeiva wewe.
Kwa mama mboga wameiva hapa nje bro. Uone ya. Uonangi vile zile vitu amefunganga hapa hivi round wanakuwa wamefura hapo ndani. Wanakuwa wamefura hapo hivyo wazee.
Sitaki, mimi sijaongea kitu.
Kibend kokota nyanya imeanguka.
Ehe.
Unaweza meza mate nono hapo hivyo lakini ni jokes.
Alright, ehe. Ah, hiyo yes kwa jokes. Hiyo nao unaongea from experience.
Hiyo na hiyo kwa jokes. Hiyo na ni ukweli. Sasa unaonanga kuna kwanga amefura.
Mimi sionangi hata hivyo. Mimi siendangi kwa mama mboga.
Wewe sio kuna nunuanga vitu ma watu ni wale wamechoka. Yaani ilikuwa tu last option ndio afanye. Si alikuwa ameamua kuventure kwa hiyo business. Ni ile alikuwa anaona atadate. So unapata unanunuanga nyanya kwa wale unapata kuna nyanya tatu. Kuna nyanya tatu hapo kwa stall 1 2 3.
Na pia si mtu unaweza rushia bibe.
Era mtu huwezi rusha vibana kama zile unaweza mrusha bibi akwambia kiniache na unga basi. Niache na unga nikulie sukuma iko hapa nikaa itaenda.
We limit unaweza enda kupiga mrija ni age limit gani?
Mimi niko open.
Hata kiwasowe bado uko.
Mimi niko open.
Bora inaingiza kibitni.
Si mimi niko open bro. I'm open to explore.
Alright, ni sawa. Ulijuaje udema hadi kama ako jealous? Ana act jealous.
Mimi niko na dem jealous. Oh, okay. Kuna time nililetanga, nilikuanga unajuanga hii design na tuko talking stage and stuff eh. So ika happen nikaambia udemba na sikuje. Nilikuwa vibaya, nilikuwa nikalime hiyo day, nilikuwa nikaue. Haikuwa rahisi, nilikuwa nikaguze guze 1 2 3 bro, nini? So nikakambia ati wewe fanya hivi. Hebu come, hebu kuja leo nadai kupea some treatment, hebu pull up.
Kuja ukamu. Zi, kuja ukamu kamu.
Kuja ukam come, okay? Come ukam. So ikakuwa so smooth. Mimi nikashangaa, kaniambia ati saa haina shida, hata nilikuwa bored. Nitaka. Kumbe ufala alienda kuja na morio wake buda. Walai alikuja na morio wake.
Na mori wake aje.
Si ni ile amepatana na morio wake mahali wanakuja kwangu. Na ni first date na namleta kwangu. Unajua mamorio ndio anakuanga wabaya, hata huyo morio ndio angeniharibia. Angeanza kumwambia umechekio kecha Damaris.
Oh, what? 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 What?
So unajua
Unajua mademu anaitwa hivyo wako na miaka ngapi?
wana miaka ngapi?
Masai wako 30 pushing 40.
Sasa unajua huwezi jua ni mdemu wa miaka ngapi. Sio kwamba mimi bado niko open to explore.
Oh. Bro, wewe pia unazipiga hapo hivi.
Mimi bado niko si tunazipiga ni moja moja lakini ni ku explore. Any pussy I meet Na make sure ni something serious, eh? Iko na ku explore, ku enjoy, yani everything. Iko kwa package ya everything, you get? So nilikuwa nakwambia nini?
Damari.
So dem, kwani nimeshikilia jina imekunice.
Zi.
Akakam na arifu wake. Akakuja na arifu wake kejani manzee. Mimi kwanza nilikuwa nimeandaa kanyama fulani. Mimi ni mbaya kupika by the way. Hiyo ni mi unajua mimi vitu naleta kwa table kupika ni moja.
Unajaribu kusema ulienda kwa bucha ukabai nyama ukakuja ukaichemsha ukaboil
Udem ni ako on. Sio dem hivi hivi pia. Mimi nikwambia sio dem hivi juu unajua, you know. Huh? So nilitaka tu nimpige tu treat juu pia sikuwa fiti mfuko.
Na scale yako pia mimi siwezi kataka. Bora ka scale yako imemweka ni 10 over 10, mbona mimi nipinge?
Ah, sawa, wewe sikia story sawa.
Hata kama yangu inasema 2 over 10, mbona nipinge?
So mimi nilienda nilifika kwa butcher of course. Kwani ni ati nifike nimpeleke KFC na sikuwa na budget hiyo ndo.
Ukamwambia niekea sona uweke na mfupa.
Na mimi naweza pika hiyo kitu inaweza pikwa kwa hizo hoteli bigi bigi bro. Nikanunua maspice hapo 1 2 3 nikafika kwa Kena Butcher.
Ilikuwa nyama ya how much? Ilikuwa nyama ya how much?
Kwani umenishika bro?
Nimeuliza. Nimeuliza.
Ah, usinishike.
Si nimeuliza tu.
Usinishike.
Ilikuwa nyama, nimeuliza tu, ilikuwa nyama ya how much?
Tusiongelee hiyo story. Unaelewa manzi, unaelewa maneno bachelor bro.
Ya so.
Lakini sikia so sisemi lakini unaelewa.
Sasa mbona unaweka? Lakini swali yangu ni sijakataa, mbona unywe nyama ya 120 na uweke spices za so?
Spice kwa wingi, spice kwa wingi.
Sina sio kusema spices kwa wingi.
Ah, spice kwa wingi, yeah. Mimi najuana na hao mama mboga. So
Sasa mbona ununue nyama ya 150 na spices za 100?
siwezi weka spice za 100.
Na hizo mingi zinatoka wapi?
Naweza weka spice za hata za 40, za chwani, chwani 40.
Hizo unaita spices. Hiyo ni nyanya na kitunguu, acha kuziita spices.
Nyanya na kitunguu nanunua ya 50 kufanya nini?
Na si ndio umesema unatumia 40.
Zizi, mimi hutumia spices mingi nikipika, eh?
Unajua ukianza kutaja spices, tunafaa ku expect vitu kama Royco, paprika.
I'm full of spice. Ah, Royco mimi situmii. Mimi natumia hizi natural, hizi za zimemea hizo. Sasa ziko mingi bro, unajua wewe nimekulanga food yako najua.
Sasa unaita pilipili spice. Unaita pilipili spice.
Bro, wewe kuna ndio umepikanga supu tuangalie hivi manzi tunaona food huko chini zinaongojea ziskupiwe tu.
Wewe.
Ah. Sasa kuja kwako ngware wazee.
Uongo.
Nikaa ule sijui kujua nitakuja morning, ukajitreat kawaida ukaweka maji boil.
Wewe sasa
Ukarusha ndio ukaweka maji boil.
strong tea mtu anafaa kuweka nini?
Ya, sijui kwa strong tea bro. Ilikuwa gadhuong.
Ilikuwa nini? Zai.
Ilikuwa gadhuong walai.
Sijui jamaa na zi.
Sijui gadhuong uliamua ipikaje msee. Ulirusha waba. Ukaiacha hivi na ndio kama udai acha.
What? What the weirdest? Ushaipika ukiwa uko hai, unaweza pika vitu za ufala.
Kama
Ushaipika vitu za ufala? Mimi hadi ucheka nasema what?
unajua nini nimeipika ufala? Kuna hizi mandazi fulani zinapikwa na ugali.
Ulikuwa
Na unga ugali, sio ugali.
bwana acha kuita vitumbua mandazi, huyu jamaa anatishiwa nini huyu?
Vitumbua, kumbe umepika hizo vitu.
Sijapika, tumezidisha tunainua vibaya, usiniingize kwa mix.
Acha kukataa.
Kwanza uko na ugali ehe.
Unajua hizo vitu. Ah, sio ugali, zinapikwa na unga ugali.
Hapana bro, umesema.
Bro, wewe umesema hizo vitu unazikula hadi umejua jina.
Hebu tubi ehe.
Mimi na wewe najua hizo vitu sana.
Mimi nimekula from the shop, from the ule mama anakula hadi anaziwekea jasho hivi anazirola, zinakuja na flavor.
Shop gani? Umenikumbusha story.
Flavor ya kachumvi chumvi.
Hii ni another episode.
Ati unasema umeroll ugali ehe.
Mazee, nikachukua mafuta mokoro hapo 1 2 3.
Katupa ndani.
Kurusha vitumbua zikaachana hivi zikakaa juu, yani nitasemaje?
Kwani ulikuwa umemedi ama ulikuwa njaa design gani?
Nilikuwa tu on nikasema hizi vitu manzee. Unajua ni ile mimi ni mtu niko mtandao nikaona watu wameziongelea ongelea ati hizi vitu zio slap. Nikafuata ati recipe inataka sijui unga ugali tu. Na niko hapa sijui nini nini. Ah, quick fast.
Chukua ugali ya jana chap chap.
Inataka pia ugali, sikutumia ugali. Mimi nitumia tu unga na maji na mafuta na nini ile. Siwezi kumbuka. Sasa unajua nimeziweka balls mpaka hii kutengeneza ball sitaki ka ball. Nimeiweka hadi sasa nikaona ka ball nikakeka hapo hivyo juu.
Sasa ulikuwa unapika ugali ama ulikuwa unapika mandazi ama ulikuwa Oh.
Si hizo vitumbua.